Wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndugu wote ambao mnafuatilia katika vipindi vya Nuru ya Asubuhi kutoka hapa Gilgali, naomba niwasalimu nyote katika jina tukufu takatifu lenye nguvu la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tena Mungu ametupa neema ambayo imetukutanisha pamoja ili tuweze kushirikiana kile ambacho Mungu ametuandalia katika kipindi cha siku ya leo, na mimi ni Eliab Sentozi kutoka Gilgali Mwanza. Naomba tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 35 mpaka mstari wa 43. Biblia inasema, ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, Ee Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ujumbe wa leo ninaotaka kuzungumza unasema, unawachukuliaje uliowatangulia? Kila mtu ametangulia kwa namna moja au nyingine, hilo halikanushiki. Pengine changamoto ni kwamba kuna waliotangulia halafu wao wanadhani wametangulia kwa kila kitu na hakuna kitu kingine, wao pia wametanguliwa. Lakini ukweli ni kwamba kila aliyetangulia ametangulia tu katika baadhi ya mambo au maeneo kwenye maisha, lakini ana mambo mengine au maeneo mengine katika maisha, na yeye pia ana waliomtangulia. Kwa kila mtu, kwa maneno mengine, ana maeneo ametangulia, lakini pia ana maeneo ametanguliwa. Karibu kila mtu ana baadhi ya mambo ametangulia wengine, na kuna mambo mengine wengine wamemtangulia. Kwa hiyo, kwa kutojua siri hiyo, watu wengine hawajui kuheshimu wengine. Akishajikuta ana jambo ametangulia, anataka wengine awafungie njia wasije wakafika alikofika, wasije wakawa na alichonacho, wasije kufika kwenye nafasi alionayo, kwa sababu yeye ametangulia. Hapa nataka nizungumze ikiwa alichokifanya waliotangulia. Wakati Yesu akiwa kwenye msafara wake wa kuelekea maeneo mbalimbali, alikuwa anakwenda kwenye huduma. Hapa alikuwa anaingia mjini Yeriko, na baadaye pia alikuwa akitokea Yeriko aendelee na safari yake kuelekea Yerusalemu. Sasa akiwa yuko hapo anaingia mjini Yeriko, akakuta kuna ndugu anaitwa Bartimayo, ni kipofu huyu ndugu, na anaomba misaada kwa watu. Sasa siku hiyo, kama tulivyowahi kuzungumza siku nyingine, alibadilisha agenda. Badala ya kuomba sadaka, akataka kuomba macho, apewe kuona. Na hakuna mtu alikuwa anajua Bartimayo anataka nini. Bila shaka walidhani labda anamwita Yesu kwa nguvu ili Yesu amfanyie utaratibu wa kupata fedha nyingi, kwa sababu watu ni wengi. Hata kama walijua anataka uponyaji, lakini wao wakajifanya wasemaji wa Yesu, na sababu iliyowafanya wajisikie wao ndio wasemaji wa Yesu ni kwa sababu wametangulia kwenye msafara wa Yesu kabla Bartimayo hajafika. Kabla Bartimayo hajafika au hajamfikiwa na Yesu, walidhani wao waliotangulia hawana tena nafasi wala mlango kwa wengine watakaotokea nyuma huko baadaye. Kwa hiyo waliotangulia wakajipa madaraka ya kuwa ndio wajibu hoja, wanayekubali aingie kwenye msafara watamkubali, wasiyemtaka hawatajali Yesu anamtaka. Wao ndio wataamua aje au asije, wataamua Yesu amhudumie au asimhudumie. Kwa hiyo waliotangulia, maandiko yanasema wakamnyamazisha Bartimayo, wakamwambia nyamaza, unatupigia kelele. Wakamkemea. Maandiko katika kitabu hiki cha Luka tulichosoma yameandika wakamkemea anyamaze, wakamkemea ili anyamaze, wakamwambia nyamaza, kaa kimya, sisi ndio tumetangulia, na wewe unajua kabisa tuko kwenye msafara pamoja na mheshimiwa, wewe unapiga kelele, nyamaza, kaa kimya. Wakamkemea akae kimya waliotangulia. Leo tuna watu wamepoteza kazi kwa sababu ya waliotangulia. Yuko kazini, waliotangulia wanaanza kupata shida kwamba pengine atapata kibali kwa mwajiri na watakuwa hatarini kupoteza baadhi ya nafasi zao, wakidhani atachukua nafasi zao zote. Unakuta mtu mmoja anachangiwa na watu wasiopungua watatu, wanne, watano, wanamfanyia hila za huku na huku, wanamchongea kwenye lile na lile, wanajaribu kusema hili na lile, wanajaribu hata kazi zake kuzihujumu ili aonekane hafai, aonekane hafai, na kishaonekana hafai, ikiwezekana asimamishwe kazi au aondolewe kazini. Na wapo watu hayo yameshawapata kabisa, wamepoteza kazi zao kwa sababu ya waliotangulia, wamefanyiwa hila na waliotangulia, wameumizwa na waliotangulia, hawana kazi. Na shangaa hata wafungwa huko magerezani, inasemekana waliotangulia wananyanyasa waliokuja, wanajisahau kwamba hata wao ni wafungwa. Wanadhani gerezani nako ni mahali pa kujivunia kuwa gerezani, kutangulia gerezani, wanadhani nako ni mahali pa kujivunia, napo pa kunyanyasia aliyechelewa kuja gerezani. Wanadhani nalo gereza ni jambo zuri, kwamba unaweza sasa na ukalitumia kunyanyasa mwingine, kwa sababu yeye amekuja baadaye, umemtangulia kwa gerezani. Nako wafungwa, watu ambao hata hawako huru, wamefungwa mpaka wakafungwa na fahamu, wakadhani gerezani baada ya kuwa ni mahali pa kufarijiana. Wewe bwana, tuko kwenye matatizo wote, umetukuta huku kwenye matatizo na wewe umekuja kwenye matatizo, hebu tufarijiane. Badala ya kufarijiana, wote wamekutana ndani ya matatizo, wote wamo ndani ya hukumu, lakini waliotangulia wanatesa waliochelewa. Roho ya waliotangulia ipo kila mahali, mashuleni ipo. Waliotangulia kuja shuleni wananyanyasa wanaokuja baadaye. Hata makanisani, bahati mbaya, wako waliotangulia ambao wasingependa aliyekuja baadaye aimbe kwa sababu wao wanaimba, au ahubiri kwa sababu wao wanahubiri. Kile watakachofanya ni kumkandamiza. Akihubiri wakaanza kuona kama anataka kuhubiri na watu wanafurahia mahubiri yake, wanaanza kudhani nafasi zao sasa zimehatarishwa, hawatasikilizwa tena. Watafanya kila njia mhubiri huyu mpya Wamfanyie namna, ikiwezekana akate tamaa, aondoke, asiwepo. Mtu akija na jambo jipya kajaribu kulifanya liweze kuingia kwenye kanisa, watu waanze kulitumia ujuzi wake, mawazo yake mapya. Waliotangulia wanasema ulitukuta wewe, unaweza kujifanya tu na kimbelembele, lakini hata sisi tulianza huko, lakini tulipoa, tulinyamaza, na wewe utafika tu utanyamaza. Wanamkatisha tamaa, wanamvunja moyo, wanamwambia tulitangulia na si tukafanya kama unavyojaribu kufanya, lakini tulifika mahali na sisi tulipoa tukawa kawaida. Na wewe jaribu, njoo na moto wako, kuna siku na wewe moto wako utapoa. Hao ni waliotangulia, na kwenye kanisa wamo wanafanya mambo ya waliotangulia, matatizo ya waliotangulia, kunyamazisha wanaokuja baadaye. Hata sisi watumishi wa Mungu, wakati mwingine ukitangulia ukafungua kanisa kwenye mji mwingine, akija kufungua pengine kwenye mtaa uliofungua wewe kanisa, utafanya kila namna ulipige vita hilo kanisa jipya lilokuja kwenye mtaa, kana kwamba watu wote wanatakiwa waje kwenye kanisa lako. Sisi wachungaji nao tunakuwa na shida hizo wakati mwingine. Kumbe watu ambao Mungu alikusudia waende kwenye kanisa fulani wanaenda huko, na waliokusudiwa kwenda kwenye lingine wanaenda huko. Hakuna anayeweza kumaliza watu wote wa mtaa wakaishia kanisani kwake, wanakwenda na makanisa mengine. Kwa hiyo na huyo ni mwingine tu, na yeye atapata wa kwake, na bado wa kwako watakuwepo na wa kwingine pia. Wengine waacha kusali kwenye mitaa yao, wanaenda kusali kwingine, mitaa mingine, wala hawasali hapo. Kwa hiyo ni mambo ya waliotangulia. Mambo ya waliotangulia wakati mwingine yanakuwa magumu. Shughuli wanayofanya waliotangulia ya kunyamazisha, ya kuvunja moyo, ya kunyanyasa, ya kuwekewa vizingiti na vikwazo wale ambao wamekuja baadaye ni kubwa na ni tatizo kubwa. Lakini sikiliza, Bwana Yesu ana mbaraka kwa kila mtu, haijalishi ametangulia au hajatangulia, hakuna aliyechelewa. Bwana Yesu ana msaada kwa kila mtu, ana neema kwa kila mtu, ana upako kwa kila mtu, ana nguvu za kila mtu, ana portion ya baraka, ana mgao wa baraka kwa kila mtu. Bartimayo naye alikuwa wa kwake, waliotangulia walikuwa na za kwao, na Bartimayo pia alikuwa na wa kwake. Kwa hiyo Yesu alipoona watu wanamwambia nyamaza, Yesu akawaambia mwache, mwache, mwambieni aje, namwita. Mwandishi mwingine anasema wale wale wakaanza kumwambia jipe moyo, inuka na kuita. Ingawa Luka hakuandika hivyo, lakini mwandishi mwingine ameandika hivyo, wale wale walimwambia nyamaza, baadaye akamwambia jipe moyo, anakuita. Akaenda Bartimayo, kaulizwa unataka nikufanyie nini? Akasema mimi nataka nipewe kuona. Akaambia imani yako imekuponya, upewe kuona. Mara hiyo akaona, naye akamfuata Yesu. Sasa sijui katika safari, wakati sasa Bartimayo naye ameshajiunga, wote wako pamoja, alikuwa anamwambia nini? Wale waliokuwa wanamwambia nyamaza, sasa upako umepanda, mlikuwa kwenye huduma na kunyamazisha, baadaye Mungu amekuinua. Kuna watu wanakosa cha kusema baadaye. Ulikuwa wanataka wakufanye upoteze kazi, wamekuchongea ile na ile, baadaye Mungu akakutetea akakupandisha kacheo. Waliokuwa nasema nyamaza, wanakuchongea huku na huku upoteze kazi, baadaye wanakosa cha kusema. Waliotangulia wakati mwingine wanaaibika wakati Mungu anapotukuza mtu. Mambo ya waliotangulia mabaya, wakati mwingine wanakosa mahali pa kuficha nyuso zao Mungu anapotukuza mtu. Hebu mwamini Bwana. Kama ulishaonewa na waliotangulia, jipe moyo, Mungu atakupandisha. Lakini kama ulikuwa na tabia ya kukanyagia nyuma wale wanaokuja baadaye, acha hiyo tabia. Kama umetangulia wewe, una neema yako, na yeye anayekuja baadaye na neema ya kwake. Huna sababu ya kumzuia, mwache na yeye. Mungu awabariki sana kwa ujumbe wa asubuhi ya leo. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu naomba nikushukuru kwa sababu ya ujumbe huu wa maonyo, wa hekima na wa mafundisho unaweza kumsaidia kila mtu kuheshimu mtu mwingine Bila kujalisha nafasi alionayo, kwa sababu hata yeye anapodhana ametangulia, asisahau kuna wengine wamemtangulia. Hebu tupe hekima hiyo ya kujua hayo. Baba wa neema, ninaomba Mungu siku hii iwe ya baraka kwa kila moja katika ujumbe huu, aishi nao na tembe nao katika jina la Yesu. Amen. Watu wa Mungu, Mungu abariki. Naitwa Eliab Sentozi. Namba yangu ya simu ni 0754 81 72 12. Karibuni sana. Amen.